Imeelezwa kuwa mtu anaponunua kiwanda kutoka serikalini na kumilikishwa hati, kiwanda hicho kinakuwa ni mali ya mnunuaji na sio vinginevyo. Hayo yamesemwa na Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Frederick Sumaye alipokuwa akiongea na vyombo vya habari na kuongeza kuwa yeye hapingi serikali kuchukua mali za raia, ila amesisitiza kwamba ni lazima sheria zifuatwe.
Kwa upande wa viwanda kwa mfano, viwanda hivi vilikuwa vya serikali, serikali ikashindwa kuviendesha, na serikali kwa baraka na maelekezo ya Chama cha Mapinduzi ikaviuza. Kisheria, mnunuzi alipomaliza kulipa bei ya kununulia kiwanda alichokinunua, akapewa hati zake za kumiliki. Kiwanda hicho ni mali yake na si mali ya serikali kama tunavyosikia matamshi sasa. Tuchukue viwanda vyetu, lakini viwanda hivi vimeuzwa.
Mheshimiwa Sumaye amesema vipo viwanda vingi vilivyoshindwa kujiendesha kutokana na kuwa na kesi mahakamani ambazo bado hazijaamuliwa.
Sio anatoka tu waziri pale anatamka tu viwanda, alitamka vingapi? Sijui vinane vimechukuliwa na serikali na vingine viko njiani. Hawajazungumza na wale watu kwa nini wameshindwa kuendeleza viwanda. Sababu hakuna mwehu anayenunua kiwanda alafu anakaa nacho tu. Lazima kuna matatizo. Mimi najua kuna viwanda ambavyo viko vina kesi haviwezi kuendelea kwa sababu kuna makesi hayajaamuliwa.
Aidha, Mheshimiwa Sumaye amesema waathirika wakiamua kwenda mahakamani kudai fidia, kuna hatari ya nchi kufilisika.
Sheria isipofuatwa, waathirika wa nyumba zinazobomolewa, mashamba yanayonyang'anywa, viwanda vinavyonyang'anywa na wawekezaji wanaonyang'anywa maeneo yao wakiamua kwenda mahakamani, nchi hii tutafilisika kwa kulipa fidia kubwa sana. Na hii ni fedha za kodi za wananchi na si fedha ya fedha hii ingetumika katika huduma mbalimbali za nchi na maendeleo ya wananchi.